Mwanangu Tambala, ni muda sasa boss toka alivyoondoka. Sasa unaonaje ni nafasi tusitumie kufurahisha nafsi zetu?
What?
Yaani inamaanisha kwamba hii nafasi tulioipata tuitumie kufurahisha nafsi zetu. Maana hata siku ya mwisho wewe unapofariki dunia, nafsi ndio inaonja umauti. Sasa hapa kwa nini tupo duniani tusifurahishe nafsi yetu? Fikiria hilo.
Hivi Kadabla, unachokiongea kina make sense kweli akilini mwako?
Kabisa.
True story.
Eh.
Kwa sababu unajua mimi nakwambia hivyo sio kama sitaki au mimi mwenyewe sipendi kumwagilia moyo. Lakini angalia neti aliondoka nayo bosi. Siku ya mwisho anatuaga hapa anavyoondoka. Wewe angalia msisitizo wake.
Hivi wewe, hizo tabia zako za kishenzi utaziacha lini? Nakuuliza wewe, hizo tabia zako za kishenzi utaziacha lini? Umeleta nyumbani hujaniachia kula, haukuniaga. Hivi unajiona nani wewe?
Weka chini kwanza.
Ukakae chini na nani? Hivi uliona linanuka mipombe lije na mme lipoje? Na mimi najisikia njaa, unipe hela nikanunue chakula. Uje kunilisha chini hapa tukaota.
Afu muangalie mwenyewe jinsi alivyo. Unajua licha ya kuwa na kiwanda hiki cha hapa, mimi sijui biashara zake zingine na nasikia na biashara za magendo. Kwa hiyo yule ni mtu hatari, sikufichi ndugu yangu.
Acha hizo. Uoga wako ndo maskini wako. Pesa nyingi tunazo na hatujatumia hata shilingi 10. Wewe unaonaje hizi pesa tungefanyia starehe zingine? Fikiria. Kuna leo na kesho. Acha uoga mwanangu.
Nachokiwaza mimi, kama utakifikiria kama navyowaza mimi, itakuwa ni jambo zuri zaidi. Huo mchongo uliosema wewe ni sawa, sikupingi. Lakini unaonaje kama nitajiweka kwa mwanawe yule mwanangu? Vikodi vikodi nini? Kwa sababu huo ndio mchongo rahisi. Hiyo sio kuchapua chapua tu hivyo, unaweza kusikia hata kampuni yenyewe.
Oh.
Mwanangu napolisishwa mimi, mwanangu wewe nakuachaje?
Kweli ilibidi si ndiye alimondoka naye mwenyewe.
Unajua mke wangu unaniona kama vile mtu wa ovyo, mtu mshenzi ambao nilikuwa na hewa, umeona? Na leo mimi kukutoroka nimefanya makusudi na lengo langu kwamba nilijua kwamba huku utakuja. Umeona, nikufanyia surprise na umefanya. Unajua mke wangu vile nilikuwa nalewa vile vichenji tu. Umeona? Lakini hela kamili nimenunua mjengo wapo.
Eh?
Eh.
Nyumba?
Kipicha kachekea. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Yaani sio mtu wa mchezo mchezo. Mjengo sasa hivi wapo wetu.
Mume wangu wewe.
Umeona? Wote. Pote kwetu namiliki mimi.
We muongo.
Namiliki. Sasa hivi naitwa Boss Mikodo.
Kulewa kote kule mume wangu umenunua nyumba?
Vile vichenji tu vile.
Mume wangu umenunua nyumba?
Vile vichenji tu nilikuwa nalewa. Hela kamili nilikuwa naweka sehemu maalum.
Hii yetu hii.
Yaani sema yetu na watoto wetu.
Mume wangu jamani. Kweli?
Kweli kabisa.
Ah, mume wangu mimi naona nahisi kama naota, nahisi kama naota.
Ah.
Pombe zile umenunua nyumba.
Kudanganya. Usiseme pombe zile, sema vichenji ulikuwa unalewa. Hela ndio nilikuwa naweka. Vile vichenji tu, kulewa nitalewa mimi bwana.
Kweli nimeamini.
Vile vichenji tu nilikuwa naweka vile.
Nimeamini usimdharau mlevi, mbwa walevi wana akili.
Kama mimi.
Wewe una akili mume wangu jamani. Nimekupenda jamani.
Ah, jamani. Hey, sasa nataka nikutembeze tembeze kwanza kwa mazingira ndani, kuonesha oneshe humo nini. Umeona hapo? Nikukabidhi mjengo sasa mamtu. Mjengo umiliki, umeona?
Naitwa mama mwenye nyumba.
Watoto sasa wanashuka humo.
Eh?
Ai. Ha, panchuzi ni. Sasa hivi nishakuwa bosi leo usinipige kwa nguvu.
Basi tena mume wangu twende ukanionyeshe.
Kidogo tu.
Twende ukanionyeshe.
Hapo sawa. Sasa mambo si hayo.
Kwa kupika chai humu leo.
Yaani kila kitu humo sasa hivi. Mjengo wetu.
Wewe una uhakika?
Ndiyo ameondoka naye. Maana mimi nasema hivyo ameondoka naye. Mimi nilimpaga namba zangu yule mwanae. Jana usiku kanipigia na nimeongea naye sana tu.
Sasa sikia, sisi tunaweza tukachukua hiyo hela tukatumia, alafu yule mwanawe mimi nikajua naongeongea naye vipi, nikamuingiza akawa kama mtu wangu.
Sasa hapo Kadaba utakuwa unakosea, utakuwa na feli. Wewe muangalie yule mtoto shepu namba 8. Afu niangalie mimi na mwili wangu wa mwalimu wa shule tulivyokaa hivi. Sasa ukija kutaka kuchukua wewe mwanangu, kina Mwajuma ndala ndefu waoni mwanangu. Kitoto kile pale kina kudulivu pale, kiamini anakudilivu anakudilia kila siku mwanangu. Shida nini? Kione afu kwa nini sehemu nikitaka nikae mimi na wewe unapenda kuniingilia ingilia mwanangu? Kwa nini mwanzo kusema kuwa hapa nataka nikae mimi mpaka ulivyonisikia sasa mimi nataka nijiweke. Ah, baridi, kajiweke wewe.
Haina shida.
Jiweke. Ehe.
Haina shida kugombania watu kama wale. Kwanza mimi sifagili watu wa mabosi. Mimi si unajua kama mazingira yangu kwa Mpumalanga pale nikienda tu mapema tu pale, unajua.
Mimi sinaelewa.
Wewe baki naye.
Sasa inabidi unipe contract yake.
Haina shida. Mimi nitakupatia hizo namba.
Na
Ila ili jambo tuliongea hapa, naomba ulifanyie kazi na leo jioni unipe legesho maalumu ili tunajua tunafanya vipi.
Sasa hela tunazo ndio zipo kwenye miliki yetu. Na kama tutatumia na tajiri akarudi akaja kuona vitu vimeenda tofauti, plani hii ni plani A, plani B.
Sisi tunachimba tunaondoka tu. Sisi tunachimba tunaondoka, au unaweza tukafanya lolote ile. Sisi tushakopona hela tena.
Atatufunga, atatufunga.
Atufunge vipi hela? Hela tunazo sisi hela.
Kama hivyo sawa, baridi mwanangu.
Basi haina shida.
Unajua nini mganga? Unajua iko kipindi cha nyuma nimekosea sana. Si unajua? Basi naomba unisamehe. Si unajua sisi wanadamu.
Kwa hiyo ondoa shaka, nimekusamehe. Yaani sasa hivi kwamba tuna maisha mapya.
Wewe sinaambie.
Sio yale tena. Yaani kinachofuata sasa hivi ni watoto tu. Yaani nataka kwamba ukileta wa kiume anafuata wa kike, ukileta wa kike anafuata wa kiume. Na jitahidi mmoja awe beki. Sasa mimi hapa shauku yangu kubwa kwenda kukuonesha mazingira ya ndani ili ufurahi zaidi.
Mimi sina.
Yaani nikakuonesha, yani wewe, yani uamini kweli mimi nimenunua mjengo. Sio hapa. Twende zetu.
Sawa. Ni bora.
Na hii ni mipira ya kumwagia maji, si umeona? Umeona? Yaani humu asubuhi jukumu lako humu unamwagia kwamba maua yasifanyaje? Ehe.
Na
Lakini bado hujawashwa sasa kule.
sina jaribu
Yaani kule mpaka ufungue koki kule, ila nakuelekeza tu, si unajua maisha uko mwanzo na sasa hivi sema tofauti.
tofauti.
Si unanielewa? Kwa hiyo angalau huko mbele tutamtafuta mtu atafanya kazi hiyo, lakini kwa sasa hivi ndio tunaanza anza.
Haina shida mwanangu, haina shida.
Ah, sawa, twende mbele nikaku. Na hapa hii ndio bomba letu la maji. Umeona? Mambo tena chwa chwa sijui au hivi. Kwenda pale kwa mama Hamisi pale jirani sijui pale mateko sijui kaficha ndani. Hiyo hakuna. Sasa hivi kitu
Hivi sijui nisemeje mume wangu, unajua mume wangu wewe umegomboa.
ehe. Hapo sasa sija kuniambia sijafua leo sijui maji, karibu tunatoka ndani ukija hapa. Sawa.
Yaani sijui afu mami si kuficha yale matokeo yake.
Ehe.
Nimemgomboka.
Sio umengomboka, yani tena umegombokana kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yaani sijaamini mume wangu kama itatokea siku kama ya leo ukanifanyia bonge la surprise kama hii.
Ndio ushaamini. Ndio ushaamini maana yani tenki hilo kubwa tu lo maji fresh, umeona, kwa guarantee, umeona?
Yaani mume wangu wewe unajua nini?
Yaani hapo chai umeme. Kwa hiyo maisha yafanyaje? Sitaki tena utoke vigimbi.
Mume wangu unajua nini?
Mamtu.
Wewe nimeamini kichwa.
Tena kichwa cha familia sema.
Ndio kichwa cha familia mume wangu.
Sahihi kabisa.
Wewe una akili. Mimi siamini. Gari.
Gari hii bwana. Hii gari mimi kanigia, kusema kweli hii sijanunua, ila kanigia kama zawadi tu, sababu alioniuzia ni bosi. Kwa hiyo kuna gari ya kawaida tu na nyingine ili pale. Umeona?
Ili mume wangu ili tuka
Ile sasa nasikia. Ile nataka maana ile haina matairi. Nataka niitie matairi tutafanya kutembelea, hii hapo kwenda kuchukulia vitu sokoni.
Yaani mume wangu toka hapa nishaamini. Sasa hapa nishaamini kwamba kila kitu humo ndani ni cha kwako. Yaani kila kitu cha kwako hapo mume wangu nimeamini.
Umeona?
Gari ile watanikoma mbona majirani, ninapotaka nikawafanyie fujo, ninapotaka niwamwage maji machafu.
Ile
Hey.
mbona wataita Mama Hamisi? Wataitana tani.
Kama ila nakwambia mume wangu ile pale siku ya kwanza usimpandishe mtu wowote zaidi yangu.
Ni wewe. Sahihi.
Sio mtu wowote. Alafu hii tutatumia kwenda kuchukua vitu vyetu kule vingine kuja kuleta huko au vipi?
Kule lazima vingine tutaacha kule kule, tutaachana navyo, tutachukua baadhi vile muhimu, tutakuja navyo.
Vya muhimu.
Na hivi hapa tena hata kama tunaenda shamba kwa mama kule, tunachukua maboga maboga nini, ndizi ndizi nini, tunaweka nyuma, mama mtu unakaa mbele, afu nataka nikufundishe. Kumbe mimi mwenyewe bado sijajua.
Hii baba kumbe alijui.
Ila tutatafuta dereva atatufundisha yote. Ila mimi ndo nitakuwa kwanza kujua, alafu nitakufundisha wewe.
Wenzio wananuaga vitu wanajua kwanza. Wewe unanunua kitu hata hujui. Kama umebambikiwa.
Ndo mambo, ndo mambo. Sasa tuendelee. Tuendelee. Utazidi kufurahi, yani kila utazidi kufurahi. Sio hivyo tu.
Yaani nimefurahi jamani mimi huyo.
It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look. I tell shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot be me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better. You only getting jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPB. You already know, baby. Yeah. Yeah, I said, I already done it. Everything you wanna do, I already, you know that I, you know that I, yeah. I said, you know that I, yeah, yeah. Damn, it's gonna be a long
Safari yangu. Wewe, iwe tumia hii safari
Wewe
Hii ndio yenyewe.
yangu. Wewe tumia.
Vipi ulikuwa unapiga nini nini?
Ah, na wangu jua kali niko kwa nyuma nyuma huko, kumbe umechili huko.
Nikajua mwanangu unapata dawa kwanza.
Ah, na nimetulia basi. Unajua jana usiku uchovu mwingi.
Sasa familia hapa nimekaa sex zangu hapa zimenifanya nifikirie mbali sana.
Kabisa.
Kwa sababu mwanangu unajua hizi hela Alafu tukiwa tunazitumia tu kama hivi pasipo na mfumo maalumu, kuna kesho. Mimi siamini kuwa mpaka sasa una ushamba wanawake. Tushafanya starehe na wanawake, tushalewa, tushatumia vya kutosha. Hem, tujaribu kuwekeza katika kitu fulani, yani kwenye biashara, ni tujaribu kuifikiria hili swala kufanya biashara.
Kabisa. Unajua hilo wazo hilo ndio wazo zuri sana.
Yeah.
Tukiendeleza mwendelezo huu leo tunalala baa hii, kesho tupo huku, kesho tupo huku, kesho tupo huku, mwisho siku hela inakuja kuisha, alafu tutakuja kujijutia. Sasa hapa mimi kuna mpango nimeufikiria.
Mm.
Na ulivyoniambia hapo umenikumbusha kwa kitu nilichokiwaza.
Mm.
Kuna kampuni moja hivi ipo Mkuranga pale. Hiyo kampuni
Mm.
ilikuwa kuna vitu fulani hivi inazalisha, lakini ikaja ikataifishwa kutokana na alikopa kopo, mwenye kampuni alikopa mikopo mingi sana. Kwa hiyo kampuni ikawa inanadishwa,
Akupata pata hapo.
mtu mwenye hela alipe aendelee na mazingira.
Mm.
Sasa kwa kiasi cha nacho cha pesa ni kikubwa, na kwa dau lililotangazwa pale, sisi tunaweza tukatoa mambo mengine akafanyaje yakaendelea.
Kweli mwanangu, mimi nimekuelewa vizuri tu, ila inabidi tupate pa kulala kwanza. Hii kupanga panga hii kila siku hii sio kweli. Maisha kweli inabidi tuwe na nyumba yako, niwe na nyumba yangu, endapo nikahitaji kuwa na familia yangu. Si unajua si roho mbili tofauti.
Sana.
Ehe, lakini mimi sikupingi wazo lako, lakini kuna kitu kingine niongezee. Mimi nilikuwa napendekeza yani kule Kibiti kule. Si unapafahamu Kibiti?
Tena.
Ehe. Na kuna mshikaji wangu zamani sana kabla sijakutana na wewe. Tulikuwa hivi pia. Kuna mradi kule, kulikuwa na mradi wa samaki. Kuna kiwanda hivi fulani unasafirisha samaki wabichi. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama wachukuzi mule ndani. Lakini nina jina kule, yani kule na jina, hata yule bosi nafahamiana naye vizuri. Kwa hiyo sio kama tutaamua tushare na mtu ambaye tayari ameshaanza kuingia katika biashara muda, anaifahamu biashara ilivyo. Afu yule mimi sijawahi kuwa na noma naye, hajawahi kunipinga kwa chochote ninachomwambia. Kwa hiyo tungejaribu ule pale ule kumconvince tukamjua atatusaidiaje. Aweza kuwa tukaungana naye kwenye biashara. Na hilo kidogo lifikirie, maana kuna plani A na plani B hapo. Kwa hiyo ikibidi twende tukaanze huko kwanza, wapi Mkuranga, ni vizuri zaidi tukifanikiwa, lakini kama tutafeli basi tuangalie na huko, maana samaki sasa hivi wanalika sana.
Unajua kila kitu kinawezekana, si masuala ya nyumba, masuala ya nini, masuala ya nini, sisi tunaweza kumiliki viwanda hata vitatu. Unajua vile. Lakini kuna swala moja mwanangu, nani nikwambie, unajua malaya kidogo punguza mwanangu. Hela na umalaya ni vitu viwili tofauti.
Hapo unakuwa unanikata sasa.
Mundani umwachana janka mpaka sasa hivi. Chupa imeanka na chai.
Sasa uhalisia uko hivi, yani kwa kila kiumbe alioletwa hapa duniani. Umeona? Au nizungumzie uhalisia wa binadamu hususan mwanaume. Yaani ile tendo, yani kama unavyoona, kama unavyoona damu inavyotembea mwilini. Yaani kwa mwanaume yoyote ni lazima ukimuona mtu hivyo vitu afagilie, basi huyo ana matatizo, sio miongoni mwetu.
Au sio?
Sahihi kabisa.
Mbona mimi mwenzio bia tamu muda wote.
Binadamu chumvini kule baba, zama chumvini. Alafu ndio utajua. Nafikiri
Baridi fresh basi hapo haina shida.
ina noma baba.
Unajua cha kufanya tusimamie mijengo kwanza hiyo mwanangu hiyo. Mambo mengine yanafuata. Unajua maana pa kulala na kwao ndio issue na ndio hivyo hivyo, unajua unazunguka lakini sema kulala unakuwa ukiwa nayo unakuwa fresh.
Alafu nishajifogeti mwanangu. Unajua hizi hela hatujazipata kwa halali. Alafu hatujui yule alivyozitafuta, alio mwenyewe aliotafuta amepitia njia gani. Ushanielewa? Aliyokuwa naye binadamu amesafiri, hatujui anarudi hapa na roho gani. Na hizi pesa hizi kwa unaweza kujikuta tunapotea mwanangu. Kwa cha kufanya hapa tupite huku na kule tunakopajua, tujilinde sisi wenyewe kwa namna yoyote.
Ah, kabisa mwanangu.
Mimi wazo langu hapa kuna gang kule ya mwanangu na mwanangu anamiliki gang. Kwa hiyo kama nitamfuata mimi kwa bure hawezi kunipa, itabidi tukanunue tu.
Tumpoze, tuangalie na upande wa pili tunadilinda vipi.
Ah, hiyo kiupande wako, lakini hata mimi kiupande wangu mimi kuna mzee fulani hivi namjuaga sana vijijini huko. Katika mazingira yetu wale tunajua upande wa pili nguvu za giza. Ah, mzee yupo vizuri sana yani.
Ah, mchongo wa kuzungusha vidole.
Kipindi kile mimi nipo kijijini kule kuna jamaa alifanya tukio tauni. Alifanya tukio ndo akaja kwa huyo mzee pale. Unajua vile kakaa kama wiki hivi kapigwa kapigwa hapa mandumba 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 pale alivyoondoka. Ah. Leo hapo kaja kaniletea gari yule mzee. Yaani kafanikisha kila kitu. Kwa hiyo jambo hili hapo hilo halina shida hilo.
Ah, kikubwa kama anaaminika tu kwa kazi yake, tunachohitaji sisi ni usalama tu. Kwa hiyo huo wote ni usalama, gang, huyo mzee, ili tuishi kwa amani, tuna mali zetu.
Ah, basi haina shida mwanangu. Da, sema naye mwanangu TV umeacha sauti kama nini mwanangu, na naona chupa limeanguka na chai.
Hamna, kuna shemeji yako huko sinajua.
Ah, basi baridi hapo, ngoja mimi niingie kidogo kwangu hapo eh.
Oh, utasoma na mwanangu sio aje.
Wewe si upo huko mazingira huko?
Mimi nipo mtaani mwanangu.
Ah, basi fresh hapo.
La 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 la. See the effect of violence.